Fundi yanayoandaliwa na binadamu yako vizuri na ikimpendeza Mwenyezi Mungu tutashinda.
Unakwenda kuwa mchezo wa namna gani? Fainali ya pili mnakutana na Young Africans, msimu ulioisha mlikutana nao mkakosa kombe pale mko Pwani. Safari hii mmekutana nao tena.
Ya, mchezo mzuri sana. Mzuri kwa maana kwamba hiyo unaisema ni finali mbili back to back. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kwenye haya mashindano kwamba timu mbili zimecheza fainali msimu huu na msimu tena mwingine zikarudi tena zile zile, haijawahi kutokea. So hiyo inaongeza chachu moja. Swala lingine unaangalia performance ya timu zenyewe hata kwenye ligi, bingwa na mshindi wa pili kwenye ligi, sio? Maana yake ni timu ambazo zilikuwa zipo katika nafasi fulani hivi. Na kuna kitu kingine ambacho mnakipenda sana waandishi, of course ni kizuri kwa mpira, kwa biashara ya mpira. Hii mechi pia inakutanisha wachezaji ambao walikuwa wakifukuzia kiatu cha ufungaji bora msimu mzima, simona. So ni mechi nzuri sana ambayo itataka watu kuoneshana ubabe wa vipaji na mbinu na maarifa katika kusaka ushindi. Kwenye kufanya hivyo wanaburudisha na kuelimisha na nini nyingine? Wanasema kuburudisha, kuelimisha, kuhabarisha, si kufanya nini? Vyote vitafanyika katika mechi hii na itakuwa kitu kizuri sana.
Sawa, mnakutana timu mbili ambazo mmoja nafasi ya kwanza, mwingine ya pili. Ushindani ulikuwa ni mkubwa. Kwa tahadhari yoyote mnaichukua kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Young Africans ambao ni mabingwa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ubora wao unajulikana na namna ambavyo wanacheza?
Kucheza na timu kubwa, timu bora na timu bingwa inabidi uwe makini zaidi. Yaani ile level of concentration. Unafahamu mechi huwa zinaamuliwa na concentration. Concentration ni ule umakini uwanjani. Tofauti kati ya timu inayofuata mafanikio sana na isiyopata mafanikio ni namna gani mnakuwa na concentration kubwa uwanjani. Unafahamu kuna timu zingine katika dakika 90 za mchezo wanacheza vizuri sana, alafu mechi imeisha imefungwa, mnabaki kosa dogo tu, mistake ndogo ndogo tu, kumbe ndo concentration ile. Yaani nyinyi hamkuwa na kiwango kikubwa cha umakini uwanjani kwa muda wote wa mchezo. Yaani kuna wakati kama mlikuwa sio nyinyi uwanjani, kama vile switch ilizimwa hivi. Hasa hizo ndo nyakati ambazo timu bora huwa zinaamua matokeo. So ni kiasi cha kuongeza umakini uwanjani, kuhakikisha kwamba akili za wachezaji muda wote zinakuwa ziko pale pale uwanjani, ziko pale pale uwanjani. Na ikiwa hivyo basi mchezo unakuwa rahisi kwa timu itakayoweza kufanya hivyo.
Kukosa kombe msimu uliopita mbele ya Young Africans, pengine mnakwenda kuondoa unyonge mbele yao, lakini pia mliwafunga kwenye raundi ya pili ya ligi kuu soka Tanzania bara. Mnakwenda kurudia mlichokifanya,
Kwanza neno unyonge halipo. Hakuna unyonge. Unyonge ni neno kubwa sana. Yaani ni neno ambalo linaonyesha kitu cha tofauti sana. Yaani humwezi, yaani huyo mtu humwezi. Ukiwa mnyonge kwake wewe humwezi.
ila mnamweza Young Africans.
Lakini sisi kwani mechi ya mwisho sisi tumemfunga kwenye ligi? Kwa sasa tunataka tumwezeje tena vingine?
Funga ndio.
So sio ni swala ni, timu zinakutana, timu nzuri, timu ambazo zimezoea kukutana. Mimi nadhani kwa mfano kama msimu huu tu, hii mechi ya 4 tutakutana nao. Tulikutana nao kwenye ngao ya jamii, kwenye ligi mechi 2 na hii mechi ya 4.
Ndio.
So hizi timu zinakutana mara nyingi, na ndio maisha ya kawaida miaka yote. Zinakutana mara nyingi sana. Kwa hiyo hakuna kitu kipya sana kwenye hii mchezo. Inabaki kuwa story kwa sababu ni elite teams. Hizi teams zinazokutana ni timu kubwa, yani za daraja la juu. So sio daraja kwa maana kwenye ligi, lakini kwa kiwango chao na ubora wao ziko juu sana. So inakuwa story kubwa sana, lakini zenyewe ni timu ambazo zinakutana kila siku. Kwa hiyo hakuna kitu kipya sana kwa wachezaji, kwa benchi ya ufundi. Ni kwenda kucheza, kitakachotokea na kitokee uwanjani.
Kurudia mlichokifanya kwenye mzunguko wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara ni sehemu ya mipango ambayo mnatamani ifanyike.
Ile ishapita, wala ile haina uhusiano na mechi hii. Kwanza hii mechi sio ya point. Unajua ile mechi ilichezwa kwa nia points. Hii mechi sio ya point hii.
Sio ya point.
Hii mechi ni ya magoli tu, ya kushinda mwenye magoli mengi ndo kashinda. Na hakuna kinachoendelea baada ya hapa. So ni kwenda kujilipua, kwenda kuhakikisha kwamba unatoa kila aina ya silaha ulionayo, kila nguvu yote ulionayo, hakuna kuacha akiba kwamba nitakuja kuchoka kwa ajili ya mechi ijayo, hakuna mechi nyingine huko mbele. Watu wakitoka hapa ni kwenda kula bata. Na kwa hiyo kwa mchezo wa kesho itakuwa ni hivyo, na acha tuone kitakachotokea, lakini hakuna swala la kisasi, hakuna kusema kurudiana, sijui kurudia kilichotokea kule.
Nyie mna kisasi eh?
Hamna kisasi. Kwenye mpira hamna kisasi.
Umezungumzia swala la kujilipua. Kwa mshawaambia wachezaji kwamba kesho
Ni kama unwritten rule, ni kama sheria ambayo haijaandikwa. Unapoenda kwenye mchezo wa mwisho Yaani huu hakuna mchezo mwingine msimu huu zaidi ya huu. So kama unaacha nini? Yaani unataka kutega, unasubiri subiri nini kingine? Kama unataka kuhifadhi nguvu za nini? Tumia nguvu zako zote. Tumia maarifa yako yote. Tumia kila kitu ulicho nacho. Huko ndo kujilipua ninakosema ninamaanisha hivyo kitu. Kwa sababu tunatarajia hiyo kwenye yoyote, hata sisi hata wao watafanya hivyo hivyo tu. Hakuna kitu kingine zaidi hapo mbele.
Zaka bana, japo sijawapongeza mwanzo, lakini wapongeze, mmemaliza nafasi ya pili na msimu ujao kwenye Champions League mpo, na sasa hivi majina yanabadilika, CEO la Champions League, afisa habari wa Champions League, vipi huko? Hata Hashimu sasa hivi akizungumza.
Yeah, ni kitu kikubwa sana, lakini unajua kiufundi kwa project yetu sisi kikubwa sio hizo nafasi ya pili. Nafasi ya pili labda kwa sababu inakupa nafasi ya kwenda kwenye Champions League, sio? Labda hiyo kitu tu peke yake, lakini hakuna kitu cha maana kingine zaidi ya hivyo tu. Kwa hiyo sio kitu ambacho unajua, ukiacha hizi project za mitandaoni hizi ambazo mdogo wangu Hashimu anafanya na nini na nini, hata mimi wakati mwingine nafanya hivi, ni vitu vya kuamsha amsha tu, lakini sio kwamba ndio kitu kikubwa kwamba tumeachieve kitu kikubwa sana. Tulichoachieve sisi ni ongezeko la alama kwenye msimamo wa ligi ukwetu sisi. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho tunajipongeza wenyewe, kwa sababu msimu wa 21-22 ndio msimu wa kwanza kwenye ligi yetu kwa kipindi hiki kuwa na timu 16. Huko nyuma timu zilikuwa 18, nyuma yake zaidi zilikuwa timu 20. Timu 16 zilikuwa zamani, alafu zikapotea. Zikapotea zikaja kuongezeka 18, zikafika mpaka 20, zikarudi tena 18 hadi zikaja tena 16. Sasa hizo 16 za sasa hivi zilianza 20-21. Tulimaliza na alama 49. Ule msimu alama 49. Msimu uliofuata ambao ni msimu uliopita tukaongeza alama 10, 59. Msimu huu tumekuwa na alama 69. Sasa hiyo ndio kwetu si faida. Yaani hiyo ndio kitu cha maana sana kwetu kuliko msimamo wa ligi. Hata kama tungemaliza kwenye nafasi ya 5, lakini tumeongeza alama 10 kutoka msimu uliopita, kwetu sisi hiyo ni kitu cha maana sana, kwamba hii process inakuwa. Hii project inaleta, inaonyesha mwanga. So huko mbele tutapata mafanikio. Kwa hiyo hiyo ndio kitu cha maana sana kwetu sisi, na tunatarajia au project yetu ilivyo, kama tutaongeza tena alama 10 msimu ujao, sisi ni mabingwa. Kwa sababu trend ya ubingwa ni alama 70 plus. Hizi 70 70 tu. Kwa mfano msimu huu Yanga ametangaza ubingwa akiwa na alama 71. Yaani mechi baada ya kupata pointi 71 akawa bingwa tayari. Umeona eh? So sisi tukiongeza alama 10 tena msimu ujao kutoka hizi sasa hivi tutakuwa na 79. Mabingwa. Unaona? So sisi hiyo ndio kitu ambacho kikubwa kwetu. Tunaona kwamba project yetu inakwenda sehemu sahihi kama ambavyo tumeiandaa na inshallah tutafanikiwa.
Sawa, nikushukuru sana, tukutane kesho. Bila shaka mmejiandaa vizuri.
Asante sana.